Yaani Wakenya tumeamua tukanunua tiketi zote za Watanzania, hata VVIP. Yaani hata Mama Samia hawezi kuangalia hiyo mechi.
Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii, kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale, tutampiga Morocco kesho. Na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko, alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume.
Just imagine Tanzania qualifies to the finals and Kenya qualifies to the finals, and it's Nairobi. Oh.
Just imagine Wakenya wameingia kwa portal ya CHAN, wakanunua tiketi zote za game ya Morocco versus Tanzania. So wakati wale ndugu zetu waliamka na ile the way they are very slow, wakati waliamka wameingia kwa portal wakapata ticket, the tickets have been sold out. Tickets zote zimenunuliwa na Wakenya. Wakenya wako wapi? Wakenya wako Kenya.
Venye tumefanyia Tanzania, yaani Wakenya tumeamua tukanunua tiketi zote za Watanzania, hata VVIP. Yaani hata Mama Samia hawezi kuangalia hiyo mechi. Imagine, yaani nchi ni yenu, uwanja ni wenu, taifa ni lenu, wachezaji ni wenu, lakini mechi mtaiangalia TBC kwa TV yenu ya taifa. Sisi ni Wakenya na hatupendi kukasirishwa. Hatupendi kukasirishwa.
Wamenunua tiketi zetu, wanaingia wenyewe. Na sio kwamba wanaenda kuingia, yani wanaamua kwamba wanunue tiketi ili mradi sisi wa Tanzania tukose sehemu ya kukaa, yani uwanja ubaki uchi.
I congratulate all Kenyans who have bought the Tanzanian tickets.
Kumekucha, kumekucha.
Please, but don't buy it and stay home.
Wamekubaliana kwamba mechi ya Tanzania na Morocco tuende tunanunua tiketi zote alafu hatuingii uwanjani.
Wakenya wameenda kwa handle ya CHAN, wameshaanza kubook ticket zenu yenye nyinyi mnafaa mbook. Sasa Wakenya ndio wamebook. Wakenya washaanza kubook, wewe uko hapo umeng'edhia na Wakenya wanabook ticket za CHAN, na mtu mmoja umepata amebook kama ticket 20. Kenyans will never be Kenyans, lakini si tukue serious.
Haiwezekani. What did you say? It is not.
If you know you bought a ticket for the Morocco versus Tanzania, please avail yourself in Benjamin Mkapa Stadium.
Siwezi.
Please make sure you travel and go and support Morocco. I like the banter that is there between us, Uganda and Tanzania. If I was to take sides, of course I'd take Tanzania.
Why?
As a member of East Africa Community.
Okay.
But if they are going to make fun of us the way they have done, afadhali Morocco basi.
Na najua hapa kwa Morocco hamtoboi. Hapa kwa Morocco hamtoboi, hapa ndio mwisho. Na tutafanya mbinu zote Morocco watoboe.
Wakenya nyinyi ni wakorofi. Sasa mlivyonunua hizi tiketi na mnasema mji mmenunua za nini jamani? Morocco mshacheza naye. Au ndo mnataka muone Morocco atatufanya nini? Hana cha kutufanya. Hata msipokuja mje tutamfunga.
Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii. Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale, tutampiga Morocco kesho. Na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko, alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume.
Just imagine Tanzania qualifies to the finals and Kenya qualifies to the finals, and it's Nairobi. Oh.
Yaani Wakenya mmejipanga mnunue tiketi ili sisi wenyewe wazawa wa Tanzania wa TZ tusipate nafasi ya kuitizama game ya Morocco. Ni fitina zenu, ni hujuma zenu mwazoziweka ili mradi tufungwe tu.
Kenyans, Ugali people, what is your problem with Tanzania?
We nyamaza, hujatajwa.
Are you people not tired of tormenting these people every single day?
Enda ulize mama yako.
Have Tanzanian people not asked for forgiveness? Have they not? How many times have they begged? Even their president came out and said sorry to you people, and yet you people are still heartless. Ladies and gentlemen, are you people aware that these Ugali people are boycotting the match between Tanzania and Morocco in the CHAN competition this Friday? The CHAN website have crashed because Kenyans are buying all the tickets. Guess what? Those tickets that they are buying, they are not planning to use it.
Na bado.
Kenyans, what is your problem? I think the best thing we need to do now is to exchange Tanzania and Madagascar. That's what we need to do. We need to get Tanzanians far away from Kenyans.
You are deceiving.
Because these people have suffered a lot for these Ugali people. Everybody, commentation in the comment section. Justice for Tanzania.
Mama.
I will start now. Justice for Tanzania's people. Enough is enough. Enough is enough, Kenyans. Enough is enough. Arab nonsense.